Naam, karibu viwanjani hapa Clouds. Mimi ni James Andrea Tupatupa, na moja kwa moja ni kwamba mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans hii leo wameiadhibu Mafunzo ya huko visiwani Zanzibar bao 3-0 katika michuano ya Mapinduzi iliyoanza leo. Edgar Kibwana na taarifa zaidi.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi imeanza rasmi leo kule visiwani Zanzibar. Mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo umeshuhudia mabingwa watetezi wa Tanzania bara klabu ya Yanga ikipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mafunzo ya visiwani Zanzibar. Magoli ya Yanga katika mchezo huo yamefungwa na Dodan Ngoma aliyefunga magoli mawili katika dakika za 31 na 34 na goli lingine likifungwa na Paul Nonga dakika 89. Mchezo unaotarajiwa kuanza muda si mrefu kutoka sasa ni kati ya Azam dhidi ya Mtibwa Sugar.
Asante Edgar Kibwana kwa taarifa hiyo. Na timu ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Manchester United pamoja na timu ya taifa ya England Gary Neville, Valencia huko Hispania kutimua vumbi dhidi ya Real Madrid hii leo. Na ligi kuu soka nchini England imeendelea huko Chelsea the Blues ikitakata bao 3-0 dhidi ya Crystal Palace siku kadhaa baada ya kuondoka kwa kocha Mleno Jose Mourinho. Edgar Kibwana na taarifa zaidi.
Baada ya kushuhudia michezo ya jana ya nchini Hispania, ligi hiyo itaendelea tena leo kwa michezo sita. Mchezo unatazamwa na wengi ni mchezo kati ya Valencia dhidi ya Real Madrid katika uwanja wa Estadio Mestalla. Mchezo huo utakuwa na kumbukumbu nyingi sana kwa makocha na wachezaji wa timu zote mbili. Kocha wa Real Madrid Rafa Benitez anarejea katika klabu aliyoifundisha miaka ya nyuma na kufanikiwa kutoa ubingwa wa La Liga na kombe la UEFA. Benitez alichukua ubingwa wa La Liga wa nchini Hispania na Valencia mara mbili katika msimu wa mwaka 2001-2002 na msimu wa mwaka 2003-2004. Lakini Benitez hakuishi hapo, alikwenda mbali na kuiwezesha klabu ya Valencia kuchukua ubingwa wa UEFA baada ya kuwafunga Marseille ya Ufaransa kwa magoli 2-0 mwaka 2004. Kumbukumbu nyingine itakuwa kwa kocha wa Valencia na msaidizi wake Gary Neville na Phil Neville ambao watakutana na mchezaji mwenzao wa zamani kunako klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo. Mpaka sasa kocha wa Valencia Gary Neville amepata ushindi mmoja tu wa mchezo wa kombe la mfalme dhidi ya Barakaldo kati ya michezo mitano aliyoongoza Valencia mpaka sasa. Na ligi kuu ya soka nchini England imeendelea tena leo kwa michezo miwili. Mchezo wa mapema kabisa ulikuwa kati ya Crystal Palace dhidi ya Chelsea. Katika mchezo huo klabu ya Chelsea imepata ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Crystal Palace. Magoli ya Chelsea katika mchezo huo yamefungwa na Oscar, Diego Costa na Willian.
Asante Edgar Kibwana kwa taarifa hiyo. Na ligi hiyo imezidi kunoga baada ya jana kuchezwa michezo kadhaa, huku Arsenal the Gunners akiendelea kukaa kileleni mwa ligi hiyo EPL baada ya kuishinda Newcastle United kwa bao 1-0, bao la kiungo Laurent Koscielny, wakati Manchester United yenyewe ikipata mabao mawili, bao la mchezeshaji Mfaransa anayefahamika kama Anthony Martial na Wayne Rooney. Manchester City nayo ikapata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kumradhi, walicheza na Crystal Palace. Mwisho wa Clouds Viwanjani. Mimi ni James Andrea Tupatupa. Sofia Kesi atakuja hapa kuhitimisha habari Clouds.
Matokeo unayafahamu, tunaamini dakika za michezo unazijua, lakini tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.